Sababu mwanadamu ni kiumbe cha tofauti kidogo. Mwanadamu ukimfanyia kitu chochote cha unaukazidisha, anakuona zuzu. Ndivyo nature ya mwanadamu. Yaani ukizidisha kitu chochote anakuona kama bwege hivi, kwamba yani ilikuwa ishi hapa, yeye kafika huku, mjinga sana huyu. Mwangalie jirani yako, mwambie unanionaje hasa? Yaani mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Ukifanya kitu chochote ukazidisha, anakuona kama. Nilikuwa nafundisha wale wanaofuatia mitandaoni, waulize wanandoa, mmoja akimpenda sana mwenzake, yule aliyependwa sana anaanza kumuona mwenzake kama, yaani mpaka anawaambia na watu. Kwa mfano mwanaume unaweza ukampenda sana mke wako kiasi kwamba hutaki ateseke, yaani kazi zikiwa nyingi nyumbani unamsaidia yeye, akiosha vyombo we unakata nyanya, we unafanya hivi, maji hayapo unachota ndoo mbili unaleta. Yaani unampenda mke wako, hutaki achakae, unaamua kumsaidia hata kufutafuta mle ndani nyumba, unapiga deki. Tayari huyo mama kwa kumpenda sana anaanza kukuona kama zuzu fulani hivi, paka anaanza hata kujitapa kwa wenzake. Anasema nyumbani si nimeondoka sijapiga nani, lakini najua atapiga, alafu nikute hajapiga. Wenzake wanasema, mume wako anasema kwani hana mikono? We nikute hajachota maji, nikute haja yaani unakuta ameanza kujisifia. Anasema mimi yule kwangu hakohoi, nimemuweka hapa. Yaani wakati wewe unaonyesha upendo wa kuzidisha, yeye anakuona zuzu fulani hivi. Waulize wanaume ambao wake zao wanawapenda sana. So unajua mwanamke akipenda sana mme wake, wanaume sijui wanakuaje, anaanza kuona kama huyu, kama vile kwao walifukuzwa, kwao hapendwi, kwa yani hana ndugu, hana nani, yuko tayari kunyanyasa kwa sababu akili yake inamwambia huyu hana kwa kwenda. Kile kitendo chako cha kumpenda sana mme wako sana, anaweza hata kakudharau, hata vitu vingine asikushirikishe. Ukajikuta tu hata pesa zingine ametumia bila kukuambia. Amenunua vitu pale ndani bila kukushirikisha. Amenunua mpaka uwanja, lakini wewe hujui uko sehemu gani. Dharau zinaanza kuingia. Lakini unajiuliza dharau zimetoka wapi? Zimetokana na wewe kumuonyesha unampenda sana kiasi kwamba hata kiugua unaugua naye, akipata shida unalia naye, mpaka mwisho anakuona zuzu. Mwangalie jirani yako, mwambie nikizidisha maana yake nakupenda sana. Amen. Ndio, hujawahi kuona hata sisi wachungaji kama ukosi ibada, yaani anakuona kama vile huna shughuli. Anasema huyu hawezi kukosa ibada, atakosa ibada anafanya kazi gani? Lakini hajui kwamba una sacrifice, kuna vitu unaahirisha kwa sababu ya kumpenda Mungu naamua kuja, ila kwa sababu umezidisha mahudhurio, hukosi ibada, unaonekana huna cha kufanya. Yaani kama unahudhuria mazoezi sana, kila mazoezi upo, utasikia mwalimu watakosa wengine kasoro yule, kwa sababu hana shughuli ya kufanya. Yaani yeye mazoezi ndio vitu vya sehemu yake ya kupoteza muda. Yaani unajiuliza, yaani mwanadamu kizidisha anakuona zuzu.